Kichwani mwangu nimebakiwa na moja kati ya equation ambayo ilikwisha andaliwa na moja kati ya mwanasayansi maarufu na mashuhuri aitwaye kama vile Albert Einstein, na equation hiyo inasema ya kwamba E sawasawa na mc square, ambayo hii ni moja kati ya hesabu ambayo ni maarufu sana duniani, na hii ni kwa sababu ya sayansi kubwa ambayo inapatikana nyuma ya jambo ambalo linafahamika kama vile time traveling. Yani time traveling ni swala zima la kusafiri kwa muda. Hili ni jambo ambalo mpaka leo na kesho bado limezidi kuwaumiza watu kichwa ya kwamba hivi inawezekana kweli ya kwamba binadamu akaweza kusafiri kwa muda, yani akaweza kutumia muda kuweza kusafiri kwenda miaka ya nyuma ambayo ilikwisha pita ama kwenda miaka ya mbele ambayo inakuja. Yaani mfano kama vile sasa hivi tuko 2022, basi niwe na uwezo wa kutoka 2022 nirudi miaka ya 1900 labda na 90 huko, ama miaka labda ya 1700 na niweze kukuta mambo yakiendelea kama kawaida na binadamu akiendelea kuishi na vitu vikiendelea kufanyika kila wakati. Sasa hili ni swala ambalo mpaka leo na kesho bado lipo kimkakati, lakini ni swala ambalo huwa limekwisha weza kutokea kwa baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu walikwisha onekana ya kwamba wao walikwisha safiri kwa muda, na kitu ambacho kinawezesha kuweza kusafiri kwa muda, yani ukaweza kurudi labda miaka ya nyuma ama miaka ambayo ilikuwa ni ya zamani, ni kitu ambacho kinaitwa space time au time space. Yani kuwe na uwezekano wa kupatikana kwa nafasi kubwa ambayo itaweza kukaa katikati ya muda ambao unakuwepo, yani mfano kama vile sekunde 1, 2, 3, basi katika zile sekunde 1, 2, 3 ile nafasi inayopatikana pale basi ndio inayotumika kuweza kusafiri kwenda kwenye miaka ya nyuma ama kwenda miaka ya mbele. Ni kitu ambayo imekaa kinamna fulani, lakini pia hii ni sayansi ambayo inahitaji mahesabu magumu na unyumbulifu wa kina ambao unaweza ukamwezesha binadamu kuweza kusafiri. Karibu sana, hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV, kipindi hewani ni Siri, tuweze kufahamu sasa unyama na mambo mengi ambayo yanapatikana kwenye swala zima la kusafiri kwa muda. Pindi ambapo binadamu atakuwa akisafiri kwa muda, ana uwezo wa kuweza kuwa ameishi umri mrefu ama miaka mingi pasina na kuzeeka ama pasipo kuzeeka, lakini pia ni kitu ambayo inaweza ikamfanya binadamu asiwe ni mtu wa kuzeeka hata kidogo. Kwa hiyo pindi ambapo unakuwa ukisafiri kwa muda ama pindi ambapo unakuwa ukitumia muda ama time traveling, hii inaweza ikakufanya ukaonekana bado uko vile vile ama ni kijana ambaye hauzeeki. Yaani wewe toka umezaliwa, umesafiri, labda umekwenda miaka ya nyuma, miaka 1700 huko, ama labda umekwenda miaka ya mbele, miaka ya 2000 labda na 600 ama labda na 700 huko. Wengine tuna wasiwasi hatutokuwepo, ama wengine ndo hivyo tunaogopa ya kwamba hiyo miaka ni mingi sana, juu ya kwamba mambo ni mengi, muda ni mchache. Ni kwamba ukisafiri kwenye hiyo miaka ukawa umeenda mbele ama labda ukawa umerudi nyuma, bado una possibility ama una uwezekano mkubwa wa kukaa kama jinsi ulivyo pasina kubadilika ama pasipo kubadilika kwa muonekano wako, yani kuzeeka ama kufubaa, bali unakuwa ni mtu ambaye uko vile vile pindi ambapo utasafiri kwa muda. Mara nyingi time traveling ama kusafiri kwa muda unategemea spidi ya mwanga, ambayo spidi hiyo ni kubwa ama ni kali sana kiasi ambacho kwa binadamu wa kawaida inabidi aweze kuandaa mashine kubwa maalum ambayo itakuwa ikifanya kazi ya kuzalisha nguvu hiyo ama kani hiyo ambayo ina uwezo wa kumsafirisha mwanadamu na kwenda kwenye miaka ya nyuma ama miaka ya mbele na kuendelea kuishi kama kawaida ama kama jinsi binadamu ambavyo anaendelea kuishi kwenye maisha haya ya sasa ama maisha hayo ya kitambo. Swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza ya kwamba hivi ukisafiri kwa muda ni mambo gani ambayo unaweza ukakutana nayo? Mfano kama vile nimerudi kwenye miaka ya 1700 huko ama labda miaka ya 1600 ama 900, kuna zile vita ambazo zilikuwepo tayari zimekwisha anza kuchacha ama tayari zilikuwa zimekwisha anza miaka hiyo. Je, hizo vita nitakutana nazo ama inakuweje? Kulingana na jinsi ambavyo tafiti zinaonyesha ni kwamba pindi ambapo mtu utasafiri kwa muda kurudi miaka ya nyuma ama kwenda labda miaka ya mbele, utakutana na mazingira ambayo yanakuwa sio ya mwendelezo wa vita, bali utakutana na maisha ambayo yanakuwa ni ya zamani sana. Yaani ni sawasawa na vile umekwenda kutembelea sayari ambayo utakutana na watu wakiendelea kuishi, lakini watu hao wanakuwa na teknolojia ambayo iko nyuma sana. Kwa hiyo huwezi kukutana na masuala ya vita, kwa sababu asilimia kubwa ya wengi ambao swala kama hili la kusafiri kwa muda lilikwisha wakuta ama walijikuta wakiweza kuingia katika mazingira ambayo yaliwalazimu wao kuingia ama kusafiri kwa muda pasina na kujua ama pasipo kuelewa, ni kwamba walikuja kurudi wakiwa wazima, lakini asilimia kubwa walikuwa hawajazeeka ama bado taswira zao ziliweza kuonekana zamani, lakini pia na miaka ya sasa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinathibitisha kwamba kuzeeka kunakuwa ni kugumu pindi ambapo binadamu anaweza kusafiri kwa muda, lakini pia ni kitu ambacho hakiwezi kikamfanya binadamu akakutana na vita ama mazongezonge ambayo yalikuwepo miaka ya nyuma ama labda ambayo yatakuwa yanaendelea miaka ya mbele, ila unakuwa umesafiri. Lakini hii inahusishwa zaidi na masuala mazima ya kusafiri kinafsi. Ni kwamba unakuwa umeona ya kwamba ni kama vile umesafiri uko sehemu nyingine, lakini pia uko miaka pengine ya mbele ambayo teknolojia inakuwa imeendelea, ama labda uko miaka ya nyuma teknolojia inakuwa ni duni. Ni kwamba unakuwa umekutana na ulimwengu mwingine ambao pengine kutakuwa kunaishi viumbe ama wanaofahamika kama vile labda mizimu ya watu ambao tayari walikwisha fariki kitambo ama tayari walikwisha ondokaga duniani kitambo, ndio unakwenda kuishi nao na unaona ya kwamba kama vile ni jambo ambalo limeweza kutokea kikawaida, kama vile kusafiri kwenye swala la muda. Bado hii sayansi ni ngumu kwa kweli, kwa sababu kuna vitu vingi sana, kuna maswala ya hot hole ama wormhole pamoja na string space na mambo mengi ambayo yako ndani yake. Kwa hiyo ni kitu ambayo imekaa kisayansi, lakini pia ni kitu ambayo ni ngumu kwa binadamu wa kawaida ambaye una ubongo mdogo kama wa kwangu, basi kukuelezea hii swala inaweza ikakuumiza kichwa, lakini pia inaweza ikakufanya ukachoka. Sasa mimi ninakurahisishia kidogo ili tuweze kuelewana. Kusafiri kwa muda ni jambo ambalo lipo na linawezekana, lakini inategemea na aina ya mashine ambayo utaitumia kusafiri kwa muda. Lakini wapo ambao wanasafiri kwa muda wanatumia njia ambayo inakuwa ni ya astral projection, ama wanaweza kujitoa nafsi zao zikasafiri na kwenda miaka ya nyuma ama miaka ya mbele, lakini pia kuweza kuona mambo ya nyuma ambayo yalikwisha pita. Hii inakuwa ni kama vile historia ama historical background ya mambo ambayo yalikwisha pita, lakini pia kuweza kujua mambo ambayo yanakuja kwa kutumia astral projection, na hii ni kwa kuitoa nafsi yako na kuipeleka sehemu ambayo inakuwa ni ya mazingira yale ya kiroho. Kwa hiyo ni kitu ambacho kibinadamu pia kinawezekana, lakini ukihitaji kusafiri kwa kwenda na mwili wako, basi itakulazimu uweze kutumia mashine ambayo iko advanced ama technologically imetengenezwa vizuri, izalishe nguvu na kani kubwa ya mwanga ambao utakuwa na spidi na uweze kusafiri nao kwa spidi hiyo ambayo itakuwa imezalishwa. Kwa hiyo ni kitendo cha sekunde chache unakuwa umefika sehemu husika ama sehemu nyingine ambayo inaweza ikawa ni miaka ya mbeleni ama inaweza ikawa ni miaka ya kitambo. Kwa hiyo ni jambo ambalo mpaka na leo hii bado tafiti zinaendelea kuchunguzwa, lakini pia jambo hili linawezekana kabisa kwa kutumia astral projection ama njia ya kawaida ya binadamu kuweza kutoa nafsi yake ama kuisafirisha nafsi yake na kwenda katika miaka pengine ya mbele ama miaka ya nyuma na kuweza kuona baadhi ya maono ya mambo ambayo yanakuwa yanakuja mbeleni ama mambo ambayo yalikwisha pita kitambo, na kuweza kuangalia pengine historia za nyuma na vitu ambavyo vinaendelea. Kwa baadhi ya shahidi ambazo zilikwisha onekana juu ya uso wa dunia ama ambazo zinatambulika na ni maarufu sana juu ya uso wa dunia, ni baadhi ya shuhuda ama ni baadhi ya shahidi ambazo kuna baadhi ya watu walisema ya kwamba wao walikwisha ishigi miaka ya hapo kitambo ama miaka ya nyuma, waliishi, lakini pia wakabahatika tena kuweza kuishi na sisi kwa mara nyingine, na hii ikawa inaashiria kwamba kuna jambo kama hili linawezekana, swala zima la time traveling, kwa sababu mtu anakuwa ameishi Kwa umri mrefu zaidi ama kwa miaka mingi zaidi, ama anakuambia kwamba aliishi miaka 1970 na kitu, lakini hata katika uhalisia wa mambo ama katika miaka hii ya sasa unamkuta bado yuko vile vile, ama tayari ana alama fulani ambazo labda alizipata katika vita ya nyuma, ama alama hizo alizipata katika maisha yake ya nyuma, zipo katika mwili wake. Lakini pia kuna baadhi ya shuhuda ya picha mbalimbali ambazo zilikwisha pigwa kitambo zikionyesha watu wakiwa mbele kiteknolojia na huku wengine wakiwa nyuma kiteknolojia, na hii ikawa inathibitisha kwamba pengine hao watu ambao wako mbele kiteknolojia wao walisafiri kwa muda ama walisafiri maisha ya mbele na wakawa wamerudi tena kwenye maisha ya nyuma, hivyo wakajikuta wao wako bora kiteknolojia ama tayari wametangulia mbele kiteknolojia. Wale ambao wanaishi kwa miaka hiyo basi wao wanaendelea na teknolojia yao ya kawaida. Lakini pia kuna baadhi ya watu walikwisha onekana miaka ya nyuma, lakini pia hata miaka ya sasa wakaweza kuonekana tena wakiwa na sura ile ile moja, lakini pia wakiwa na muonekano sawa, kitu ambacho pia kikaweza kusaidia kuthibitisha kwamba swala zima la kusafiri kwa muda lipo. Lakini kuna wakati inaweza ikatokea kama vile bahati mbaya kwa binadamu, ukajikuta umeingia labda kwenye sehemu ambapo kuna njia ama kuna wormhole ama hot hole ama string space ambayo moja kwa moja ikawa imekupeleka kwenye kusafiri kwa muda. Haya mambo yapo, lakini pia kwa asilimia kubwa yameonekana kama vile nadharia, kwa sababu mwanasayansi mashuhuri Albert Einstein aliweza kuacha kitu kama hicho ambacho mpaka na leo hii wanasayansi bado wanaendelea kutafiti ama bado wanaendelea kuchunguza. Lakini pia zipo shahidi ya baadhi ya ndege ambazo tayari zilikwisha kupoteaga ama zilikwisha onekana ya kwamba zimepotea kwa muda alafu zikaja kurudi tena, na hii ikawa inaashiria kwamba kuna swala kama hilo la time traveling. Lakini pia na baadhi ya vitu ambavyo vilikwisha potea lakini vikaja tena kuonekana kwenye mazingira ya kawaida na viliweza kusafiri kwa miaka ambayo ilikwisha pita kitambo, lakini pia vikawa vimerudi kwenye miaka ambayo inakuwa ni ya sasa. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho pia kikazidi kuacha maswali mengi kuhusiana na swala hili la time traveling, lakini huku wakihusisha na swala zima la ushetani ama jambo ambalo linaendelea katika maeneo ambayo kuna mkondo wa bahari ambayo inavutana ama inakinzana na inatengeneza kani tofauti, sehemu hiyo ambayo inafahamika kama vile Bermuda Triangle alimaarufu kama vile nyumba ya shetani. Pia kumekuwa kukihusishwa na imani ya namna hiyo ya kwamba baadhi ya vitu kama hivyo vinakuwa vikichukuliwa na mashetani, lakini pia vinakuja kurudishwa miaka ya hapo baadaye. Lakini hichi ni kitu pia ambacho pia kimeweza kuambatanishwa na swala zima la time traveling. Kwa hiyo bado kuna mvutano mkubwa, kwa sababu kila upande unajaribu kuweza kuthibitisha uwepo wa swala hili, lakini pia kuna baadhi ya watu wamekwisha wahi toa shuhuda ya kwamba wao walisafiri kwa muda na wakajikuta wametokea sehemu nyingine ama wamekwenda sehemu nyingine ambayo waliishi miaka ya kitambo na wengine waliishi miaka ambayo inakuja mbeleni ama ambayo itakuja hapo mbeleni ambayo tunaiendelea kuiishi sisi ambao tupo. Lakini swala hili pia haliwezi kuishia hapo hapo, ama hatuwezi tukasema kwamba hapo ni mwisho, lakini pia kuna uwepo wa viumbe ambao wanatumia sayansi ambayo yenyewe imeimarika ama imekuwa bora zaidi, wanafahamika kama vile aliens. Hawa ni moja kati ya viumbe ambao pia na wao wanajihusisha ama wanaweza wakawa wanahusika kwenye swala hili zima la uwepo wa time traveling, kwa sababu wao wana sayansi kubwa ambayo iko vizuri sana ya kuweza kusafiri kwa spidi na kwa haraka, kwa nguvu ama kwa kasi na kani ambayo inaendana sawa na mwanga. Yani ghafla akawa ametoweka ama labda akawa amepanda chombo hicho na kikawa kimemsafirisha kwa ghafla ama kwa spidi ambayo mwisho wa siku hata ushahidi unaweza ukakosekana kukusanyika. Ni jambo ambalo lipo, lakini pia ni kitu ambacho kimekwisha wahi kuthibitishwa na baadhi ya wanasayansi ambao walibahatika kuweza kunasa baadhi ya matukio ya aliens ambao walikuwa wakisafiri ama ambao walikuwa wakiwakimbia watu pindi ambapo wanakuwa wakiwaona watu kwa ajili ya kuweza kuepuka ama kuweza kuepusha mazingira ya wao kuweza kuonekana ya kwamba walikwisha wahi kuja hapa duniani ama kutembelea juu ya uso wa dunia. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado kinafanyiwa utafiti wa kina hasa zaidi kuhusiana na uwepo wa viumbe ambao pia wanaitwa aliens, kwa sababu hawa inaaminika ya kwamba Wanaitumia vizuri sayansi hiyo ya time traveling, ndio maana wao wameweza kuunda vyombo ambavyo vinasafiri kwa spidi kubwa na kasi ambayo inakuwa sawa na mwangaza ama sawa na mwanga, kwa sababu sayari ambayo wao wanaishi ama wao wanapatikana inasemekana ya kwamba ni viumbe ambao wanatoka sayari ya mbali, lakini wana uwezo wa kusafiri kwa muda mchache na mfupi sana, wakawa wameweza kuifikia dunia, lakini pia hata kuweza kufika katika mazingira yao ambayo wanaishi. Na vyombo hivyo vimekuwa vikionekana vikitumia spidi ambayo inakuwa ni sawa na ya mwanga ama spidi ambayo sio ya kawaida, na mwisho wa siku vyombo hivyo vikaweza kupewa jina la UFO, maana yake Unidentified Object, yani vyombo ambavyo havifahamiki ya kwamba vinatokea wapi, lakini pia havifahamiki original yake ni wapi ama vinatengenezwaje ama ni vitu ambavyo vimetokana na nini. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho pia kinathibitisha uwepo wa time traveling pia kupitia viumbe hawa ambao wanaitwa aliens, kwa sababu wao inaonekana ya kwamba wako bora zaidi kiteknolojia ama kisayansi, na hili swala zima la time traveling ama kusafiri kwa muda, pengine viumbe hawa wameweza kuchangia ama wao ni sababu kubwa ya kuwepo kwa swala kama hili. Bado mambo ni mengi sana, muda ni mchache, lakini pia hata mimi nilikwishawahi kusafiri kwa muda, hasa zaidi kwa kutumia njia ya kawaida ambayo inaitwa astral projection. Nikaweza kwenda miaka ya mbele, nikaweza kuona ya kwamba vitu gani vitaweza kuja, lakini pia ni mambo gani ambayo yatatokea, na nikawa pia nimerudi kwenye miaka ya nyuma, nikaishi kidogo na mabibi na mababu wa kipindi hicho, lakini nikawa nimerudi tena, nikaona nikusogezee story hii hapa kuhusiana na swala zima la time traveling. Ni kitu ambacho kipo, lakini pia ni jambo ambalo inathibitishwa kwamba inawezekana sana pindi ambapo kutazalishwa mashine maalum ambayo itakuwa na uwezo wa kumrusha binadamu kwa spidi ya mwanga, ama pindi ambapo binadamu atakuwa na uwezo wa kucheza vizuri na ulimwengu wa dimension ama ulimwengu wa ambatano, basi moja kwa moja huyu ana uwezekano mkubwa wa kusafiri kwa muda na kufanya teleportation ambayo inakuwa ni ya kasi na kwenda mara moja na kurudi mara moja, yaani ukawa unasafiri kama vile kwa kupotea alafu tena ukawa unatokea. Bado ni sayansi ambayo moja kwa moja ni ngumu sana. Mpaka leo hii equation hii ya Albert Einstein ambayo ametuachia bado inatupa maswali mengi. Pengine angekuwepo yeye angeweza kuvumbua mambo mengi sana na vitu vingi angeweza kuvielezea kwa kina, lakini ndo hivyo, Mungu akaamua kumchukua mwanasayansi huyu na kwenda kumpumzisha, kwa sababu alikuwa amegundua mambo mengi sana, lakini pia kuna vitu vingi aliweza kuvifahamu kuhusiana na ulimwengu na mambo mengi ambayo yanaendelea. Niseme sina la ziada, niseme asante sana, japo umeweza kufahamu kiudogo ama kiuchache kuhusiana na time traveling, basi mengi tutakuja kuelezeana hapa hapa kwenye kipindi chetu cha SIRI katika chaneli hii hii ya DMENDTV.